Viewers wa Precious Channel, tunawaletea kipengele kingine kwa wale wapenzi wa mambo ya ngozi, hasa wale ambao wanapenda kutumia vitu vya asili. Kama mnavyojionea hapa, haya ni mafuta ya nazi. Kama mnavyoyaona hapa ni organic, hajachanganywa na kitu chochote, hakuna chemical yoyote ambayo inaweza sijui ikachubua ngozi yako au ikakuharibu nini, hakuna kitu kama hicho. Kama mnavyoona hapo, haya nimeshayatumia na karibia kuisha, sema mwezi mkaona vizuri kwa sababu yameyeyuka. Na hiyo nyingine hiyo, huo mkebe mwingine huwa katikati nao pia na wenyewe uko kama nusu makaribia kuisha. Hiyo nyingine hiyo, ngoja niwaoneshe hapa. Hiyo hapo ya hiyo, hii nimekaribia kuimaliza. I mean hiyo imeshaisha. Nimekaribia kuimaliza. Kwa hiyo ndo hivi, yani haya ni mafuta ya nazi mazuri sana. Ngoja kwanza niwaambie, naona hizi product za Proactive hizi nilikuwaga natumia zamani. Yani pesa ilikuwa inanitoka kwa sababu bei yake iko juu, alafu ni kama zina masharti, yani ukiacha tu basi uso wako unaharibika upya. Machunusi yanarudi upya. Nikaona mambo gani haya, nikaachana nayo. Maana kwanza pesa ilikuwa inanitoka, alafu ni kitu cha kutumia ambacho yani kinakupa mawazo. Yani haya ma product haya hayaingii ndani, yani ukilinganisha na mafuta ya nazi. Yani mafuta ya nazi ndio kiboko ya kila kitu. Basi ya mafuta ya nazi haya, mimi nilikuwaga na machunusi. Wakisema vichunusi, naweza msielewe, nilikuwaga na machunusi. Alafu yake ananiachia kama alama hivi usoni, yani uso ulikuwa hauna nuru. Basi ya mafuta ya nazi we wacha yaning'arishe. Tena mimi nilikuja kuambiwa na mkaka, then nikaanza kucheka, nikasema huyu kaka naye. Nikamwambia nyie wakaka ngozi zenu waga hazina kashkash kama za kwetu sisi. Akaniambia wala wewe jaribu ya mafuta haya mazuri sana kwa ngozi. Mafuta ya nazi ni mazuri kwa kila mtu. Nilivyojaribu mpaka leo namshukuru jamani. Ni kweli yani amenisaidia sana. Alafu usije ukadhani labda unatakiwa utumie haya haya ninayotumia mimi, hapana. Mimi hapa naoneshea tu kwa sababu haya ndio nayotumia mimi. Lakini wewe unaweza ukatumia mafuta yoyote yale ya nazi, ya aina yoyote, sijui brand yoyote. Tena unaweza hata ukajitengenezea nyumbani. Kwa wale ambao mfahamu kutengeneza, nitawaelekeza jinsi ya kutengeneza. Nitaleta video hapa niwaoneshe jinsi ya kutengeneza. Kuna njia mbili za kutengeneza ya mafuta ya nazi. Tena ni njia rahisi sana, yani kila mtu anaweza kujitengenezea nyumbani. Kwa hiyo usije ukawaza tapata wapi kama haya anayotuonesha bibi hapa. Hapana, haya naonesha tu kwa sababu mimi ndo nayatumia na mimi mwenyewe ninaanza hivi karibuni kuwa najitengenezea mwenyewe mafuta ya nazi. Kwa hiyo ni haya naoneshea tu hapa, sio lazima uwe na haya, lakini kama unaweza ukayanunua haya kwa wale ambao mtaweza. Hii ni brand inapatikana Kroger au sehemu nyingine inaweza ikawa inapatikana, lakini mimi nanunuaga huko brand ya Kroger, lakini sio lazima kila mtu anunue kama nilivyowaambia. Usije ukadhani lazima utumie haya nayotumia mimi, hapana, yoyote yale mafuta ya nazi. Jamani, niwaoneshe kwa ndani, mnayaona kwa ndani humo yameganda. Lakini ngoja ni kama mnavyoona hapa nachukua kidogo, ngoja niweke kwenye ngozi ili muone vizuri. Unaona sasa ukiweka kwenye ngozi hata kama yameganda yanayayuka ni sekunde tu. Kwa hiyo usije ukahofia ukadhani kwamba kwa vile yameganda labda hayafai, hapana, yanafaa. Kama mnavyojua mafuta ya nazi huwa yanaganda ukiweka sehemu ya ubaridi yanaganda, ukiweka sehemu ya joto yanayeyuka, kitu kama hivi. Kwa hiyo lakini bado yanafaa na ni mazuri tu. Sasa haya yanalainisha sana ngozi kama nilivyokuambia, yanatoa yo machunusi yaliyoshindikana, yanatoa madoa. Haya ni mafuta ya mzaituni kwa Kiswahili kama sijakosea. Ni mzaituni. Haya mafuta ni mazuri pia kwa wamama wajawazito.
Mwanamke mjamzito anapaka katika tumbo lake, basi yanamsaidia kutokupata michirizi. Na mafuta ya nazi haya nitakuja kuyaelezea siku nyingine, hebu tuachane na haya mafuta haya. Yenyewe ni mazuri sana haya kwa kupikia, kwa ngozi, nywele. Nitaelezea siku nyingine. Hebu tuendelee na mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi na yenyewe ni kiboko kwa wakati wa ujauzito. Mwanamke anatakiwa awe anayapaka katika tumbo lake. Yaani mwanamke akiwa tu mjamzito basi aanze kupaka katika tumbo lake haya mafuta ya nazi haya. Nakwambia hatapata sijui michirizi, na kama labda amechelewa, labda alikuwa ameshaanza, basi yani hapa ataipunguza. Maana haya yanasaidia sana mafuta ya nazi mambo ya michirizi. Sana sana mama wajawazito ambao wanapataga michirizi, yani unakuwa upati paka mengi ya kutosha yani hapo tumboni. Kwa sababu mafuta ya nazi hata kupaka mengi yani ni vizuri ili ngozi yapate vizuri mafuta ya nazi. Kwa hiyo paka mengi, hayana hata masharti kwamba paka mengi sijui atakufanyaje, hapana. Paka tumbo hilo nini, basi mwenyewe utapenda na ujauzito wako wote miezi 9 mpaka mtu anajifungua hakuna mchirizi hata mmoja. Yaani hapati kabisa michirizi mama mjamzito, mafuta ya nazi ni kiboko. Basi ndo kama hivyo nilivyowaambia, unatumia mafuta ya nazi. Vile vile kwa wale ambao wanataka yani vinywa vyao viwe vinatoa, unajua ile harufu nzuri nini, meno ya kung'aa, basi unachukua haya mafuta ya nazi kijiko kimoja kikubwa cha chakula, unasukutua mdomoni kwa dakika 20, afu unasukutua tena na maji safi, na unaendelea kama kawaida ya kupiga mswaki nini. Mwenyewe utaona yani yanatoa vidudu vyote mdomoni, yanakuacha meno yako yakiwa mazuri, yenye kung'aa na yenye afya. Vile vile haya unaweza kama nilivyosema kwenye nywele, kama conditioner ambayo ile ya leave-in ambayo unaweka afu au wash nywele, yani yanabaki momo kwenye nywele. Vile vile haya ni unaweza ukayatumia kama makeup remover, yani ni mazuri sana. Kwa hiyo kwa wale mnaopaka vipodozi nini, makeups zile, una haja ya kununua sijui makeup remover, ni unatumia tu haya mafuta ya nazi, mwenyewe utapenda. Vile vile kitu gani tena hapa nimesahau jamani? Kama nilivyosema yanalainisha ngozi, yanafanya ngozi iwe nyororo. Yaani matumizi yako mengi hapa, nitakuja siku nyingine nije nieleze tena kiundani ili nisiwachoshe. Lakini ndio hiyo mimi nawaambia, mimi mwenyewe nimetumia na naendelea kutumia. Huu ni kama mwaka wangu wa 4 natumia mafuta ya nazi. Ile michunusi nilikuwa nayo yote imepotea. Ukiniona ngozi yangu nyororo kama ya mtoto. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, mimi mwenyewe nitaanza kuwa najitengenezea nyumbani. Kwa hiyo nitakuwa tena sinunui haya, japo yananipenda na nimeyatumia kwa muda mrefu, lakini kwa sababu naweza kuyatengeneza kwa sasa hivi, nitakuwa najitengenezea tu mimi mwenyewe nyumbani. Na nyie nitakuja niwaoneshe ili muwe mnatengeneza nyumbani. Kwa hiyo msije mkapata off kwamba lazima niwe nayo kama ya yule dada. Hapana. Mafuta ya nazi yoyote nunua yoyote, mradi yawe hayajachanganywa na kitu chochote, au kutengeneza nyumbani. Kama nilivyokuambia, nitakuonesha namna ya kutengeneza nyumbani. Kuna njia mbili za kuyatengeneza haya mafuta ya nazi, na ni njia rahisi sana, wenyewe mtafurahi nitakapowaonesha. Kwa ndo kama hivi jamani, tumia organic ya mafuta ya nazi, ni kiboko ya mambo yote ya ngozi, chunusi, sijui vitu gani. Haya madude mengine ya gharama hayo unakuta yanafanya kazi, lakini yani pesa inakutoka vile vile, yani kama yanakuwa na masharti masharti. Lakini hapa hii ni bei che. Mafuta ya nazi kwanza ni rahisi kuyapata, afu unaweza kutengeneza nyumbani kwa gharama nafuu tu, ukajitengenezea na ngozi yako ikapendeza kuwapita hata wale wanaotumia vitu vya gharama. Na hii ni kwa afya, yani ni nzuri kwa ngozi yako, haina madhara yoyote. Jamani, naomba niishie hapa kwa sasa hivi. Kama nilivyowaambia, kuna mambo mengi yanayohusu haya mafuta ya nazi, itabidi nije siku nyingine nielezee kiundani zaidi. Vile vile nina mpango wa kuleta video nyingine ya Kiingereza kwa wale ambao hawaelewi Kiswahili.
Msisahau kusubscribe, si mnajua tena hapa ndo mahala pake. Mambo ya mastori ya town ni nini? Mje msikize mastori ya town huku ngozi zikiwa zina nuru.